Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kupongeza wewe kwa kutuongozea kikao vyema, lakini pia niungane na waliochangia kuwapongeza wenye viti wa kamati zote mbili pamoja na wajumbe wa kamati hizi kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Tunawapongeza wenye viti kwa mawasilisho mazuri. Lakini kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuishukuru sana Kamati ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama inayoongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Vita Kawawa, Makamu Mwenyekiti Vincent Mbogo pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano mzuri na maoni na ushauri na maelekezo ambayo mnatupatia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa michango na yale ambayo bunge litaazimia, lakini pia maoni na ushauri ambao mmetupatia tunaenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na waheshimiwa wabunge kumpongeza mpendwa wetu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika michango ya leo na katika bunge hili. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge mmempongeza kwa kazi nzuri ya kuimarisha diplomasia ya uchumi na uchumi. Diplomasia ya uchumi pamoja na diplomasia ya ulinzi ni vitu pacha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kuimarisha diplomasia ya uchumi, kazi hiyo hiyo nzuri imetuimarisha katika swala la diplomasia ya ulinzi. Kwa na hilo tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Lakini vile vile niwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu. Kama mnavyofahamu, majeshi yetu yanayo mahitaji makubwa, yapo mahitaji ya kisekta, na katika hili niwashukuru waheshimiwa mawaziri. Ukienda kwenye vikosi na maeneo ya majeshi yetu utakuta wanahitaji huduma ya maji, kwa hiyo itabidi tukae na Wizara ya Maji, barabara, wakati mwingine kwa shemeji yangu Angela Kairuki upande wa TARURA, Profesa Mbalao upande wa TANROADS na sekta nyingi. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru waheshimiwa mawaziri kwa ushirikiano mnaotupatia katika kuhudumia majeshi yetu. Sasa niende kwenye hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Moja ya michango ya waheshimiwa wabunge ilikuwa ni kuhusu ajira kwa vijana wetu kupitia JKT. Ningependa kuwakumbusha Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, jukumu la kwanza na la kubwa la JKT toka swala la kujiunga na JKT kwa mujibu wa sheria liliporudi mwaka 2013 yamekuwa masuala ya kuwajengea vijana kimaadili na kiuzalendo. Lakini kutokana na changamoto ya ajira nchini, serikali imefanya kila aina ya jitihada hata kupitia JKT wale vijana ambao wanaenda kwenye mafunzo ama kwa mujibu wa sheria ama kwa kujitolea, jitihada za serikali zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwa kadri inavyowezekana vijana hawa wanapata ajira kupitia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa takwimu za 2018, 19 na 20, vijana ambao wameenda JKT asilimia 45 wamepata ajira kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na serikali tunaendelea kuwa wabunifu hasa hasa kwenye masuala ya mawanda upande wa sekta za uzalishaji, ili kuhakikisha hata hii asilimia ambayo hawapati fursa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanapata fursa kwenye maeneo mengine, likiwemo swala ambalo Mheshimiwa Hussein Bashe amelitaja, Memorandum of Understanding kati ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Kilimo. Sasa hivi iko tayari na panapo majaliwa wiki ijayo tutaisaini ili kujikita zaidi kwenye program za Wizara za Kilimo. Kwa mfano kuna skimu ya umwagiliaji kule Chita. Kupitia skimu hii kwa takwimu ambazo Mheshimiwa Waziri Bashe amezisema, kwa mfano uzalishaji wa mbegu za alizeti tani 500 zimefanyika kupitia programu hii, lakini vile vile tumeendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuzalisha mbegu za mazao mbalimbali. Kwa mfano upande wa mahindi tumezalisha tani 300 kupitia JKT, upande wa mpunga tumezalisha tani 468, upande wa mazao ya mafuta tumezalisha mbegu tani 206, lakini hata kwenye mazao ya chakula mahindi tumezalisha tani 3876, mpunga tani 1276. Hizi ni takwimu za mwaka wa fedha 2021/22.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kila sekta kuwa wabunifu katika kuhakikisha tunazalisha ajira milioni 8 kama tulivyoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 25. Tutaendelea kushirikiana na wizara za kisekta kubuni mawanda ambayo yatasaidia vijana wengi kupata ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo tunaliangalia ili kusaidia vijana kupata ajira ni kuangalia mitaala ambayo inafundishwa kwenye upande wa ufundi stadi na JKT, kuangalia namna ya kupata accreditation ili vijana wanaopata ufundi stadi upande wa JKT iwe ni sawa na yule ambaye amehitimu VETA na taasisi nyingine ambazo zinatoa vocational training. Lakini hivyo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, kulikuwa kuna hoja ya hitaji la kuweka alama za mipaka pamoja na barabara za ulinzi. Waheshimiwa mawaziri, dadangu Mheshimiwa Angeline Mabula waziri wa ardhi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa waziri wa ujenzi, pamoja na Mheshimiwa Mwigulu waziri wa fedha, tumevichukua hivi, tutaendelea kushirikiana nao ili tuweze kuvitekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii, naunga mkono hoja.